Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Walhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ijumaa karimu. Ni Ijumaa ambayo imekuja na neema kubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kabla yote, waandishi wa habari, na kuombeni pelekeni ujumbe hiki ambacho nitachokiongea, japokuwa kwa muda mchache sana, mtanisamehe sana. Leo siku ya Ijumaa, wenye imani ya Kiislamu wanatakiwa wakafanya ibada, lakini pia wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanafanya ibada, lakini pia niwahusie wale ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia nafasi ya kufuturisha, basi akaenda kufuturisha katika sehemu sahihi na wakati sahihi na watu sahihi ambao wanahitajika wale kufuturisha. Wako watu maskini Mbagala, wako watu maskini Kisemvule, wako watu maskini Buza, wanahitaji kufuturishwa. Lakini leo tumekuwa na taratibu ambazo mimi naamini si maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unamchukua kisugu na kwenda kumfuturisha aliyekuwa na nafasi, tunakosea. Ete maneno shehe.
Shemikoi, tuanzie hapa. Jana kwa kuna mchezo Singida Black Stars na Young Africans. Young Africans kashinda, ila stori ikawa kwa Allan Okello. Baada ya dakika 330 anakuja kupachika bao tena kwa hisani ya Prince Mpumelelo Dube kwa chua ile mkwaju wa penalty.
Moja niseme siku zote mwanadamu mkweli ni yule ambaye anayekubalika mbele ya Mwenyezi Mungu. Sikuwa shuhuda wa kushuhudia hiyo mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans na Singida Black Star. Ni mechi ambayo tayari ilikuwa inatoa taswira nani anakwenda kupata matokeo.
Kiaje Shemikoi?
Leo hii unapokwenda kuizungumzia Singida Black Star, unapokwenda kuzungumzia Dar es Salaam Young Africa, siku zote mimi nasema kuna Yanga A na kuna Yanga B. Ninyi waandishi mtakuwa mashahidi, kabla hii mechi mimi niliwahi kuzungumza na nikasema ni mechi ambayo tayari unaweza ukatabiri matokeo yake.
Naam.
Ni mechi ambayo haina mvuto na wala haina asili ya ligi ya NBC. Mimi jana nilijikita sana kuangalia mechi ya Azam dhidi ya Prison ya Mbeya. Moja ni mechi ilikuwa nzuri, ni mechi ilikuwa na ushindani mkubwa, ni mechi ambayo imekwenda kutoa taswira ligi ya NBC. Lakini leo ukiniuliza Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Singida Black Star, sitakuwa na maoni mengi ya kuzungumza kwa sababu ni mechi ambayo mimi naamini ilikuwa inakwenda taswira nani alikuwa anajulikana anakwenda kupata matokeo.
Na sio
Waandishi wa habari, tuseme kitu kimoja. Yawezekana kuna mambo leo kwa sababu tunapata content tukafurahia, lakini mambo haya hayaendi kujenga misingi mizuri kwenye football ya nchi hii. Mpira unaongozwa na vitu viwili, kuna sheria 17 alafu kuna kanuni. Kuna sheria 17 alafu kuna nini?
Kanuni.
Kanuni. Sheria 17 zimetolewa na wenye mpira wao, shirikisho la mpira wa dunia, kwa maana nini? FIFA. Kanuni tumepewa nafasi ya mashirikisho kwenda kutengeneza kanuni, kanuni ambazo tukienda kutengeneza zisiwe kali na wala zisiwe kubwa kwenda kuzipita sheria 17 za mpira wa miguu au kanuni za mwenye mpira wake, kwa maana ya nani? FIFA. Ninyi waandishi wa habari ndio mnaweza mkajenga taswira sahihi ya football ya Tanzania. Na nyinyi waandishi wa habari mnaweza mkabomoa mpira nini wa Tanzania. Msifurahie vitu vinavyofanyika. Kanuni zenye mpira wenye mpira wao zipo. Mtu mmoja haruhusiwi kwenda kusimamia vilabu nini viwili ambavyo vinavyoshiriki kwenye ligi moja, ndio sivyo? Kanuni zipo.
Ndio.
Kwa hiyo leo tunapokwenda kuruhusu mtu mmoja akawa na uwezo wa kubalance kwenye vilabu viwili ambavyo vinashiriki kwenye ligi moja kwa maana ya NBC, haki itakwenda kutendeka. Mpira hauhitaji huo, mpira hautaki hiyo. Tusaidiane basi, tuseme ili tuone namna ambavyo tunatengeneza football yetu. Leo hii waandishi wa habari, baadhi yenu, sio wote, muko kwa ajili ya kutafuta content. Tusaidie mpira. Tunapokwenda kusaidia mpira ndipo ambapo tunapokwenda kusaidia nini? Nchi. Nchi inakwenda kufanya maandalizi ya AFCON 2027. Hiki kinachotokea kati ya Yanga na Singida, waandishi hamsemi. Semeni kwa kusaidia mpira, semeni kwa kuisaidia nchi. Leo hii mimi naamini M15 mkatengeneza misingi mizuri kwenye football, nyinyi hata mkiacha hiyo kazi, wale wanaokuja kwenye kazi na kwa rahisi kufanya kazi zao. Tusifurahie hiki ambacho kinachotokea leo. Huwa nasema mara nyingi, na hii siriachi, nitaenda kusema mpaka naondoka katika hii dunia.
Kwamba Tanzania kuna ligi mbili kwenye ligi ya NBC.
Kuna ligi
mbili kwenye ligi ya NBC.
Nani na nani?
Kuna ligi ya Yanga na kuna ligi ya timu 15.
Yanga kiaje hapo Mikoi?
Leo hii mwanadamu gani mwenye akili timamu hawezi kuotea matokeo ya Yanga na Singida pindi endapo anapokwenda kucheza? Mwenye akili timamu. Lakini nilikuwa namsikia rafiki yangu mdogo wangu nampenda sana. Mara nyingi sipendi kuwataja watu majina yao kwenye media, lakini kwa sababu mdogo wangu namuweza atanisamehe katika hili. Kuna mtu mmoja anaitwa Kabwe alizungumza na akasema kile ambacho kinachokwenda kutokea, na kweli kile alichozungumza ndio kimeenda kufanyaje kutokea. It's not fair, sio sawa. Leo waandishi, kwa sababu nanyi wanadamu mna timu zenu mnazipenda, inawezekana katika timu mbili za jana zilizocheza, moja ya timu yako imepata matokeo unafurahia, lakini si kazi ya uandishi.
Sasa hapa Mikoi Kisugu, mwenye makosa ni nani hasa? Manake wameruhusiwa.
Wenye makosa ni sisi tunaofurahia kile ambacho kinachotokea. Kama hatutaki kutokea, twendeni tukiseme, tuonyeshe vidole. Wale ambao tunaonyesha vidole kwa muda wataona nini? Wataona aibu. Football inakosewa kwenye nchi hii. Haiwezekani. Kuna mtu alizungumza, huyo simtaji jina, alisema Okello anaenda kushinda hii mechi, kafunga kufunga
kwa msaada, lakini
iwe msaada iwe kabebwa, kafunga kufunga,
alishinda mkwaju wa penalti.
Yule aliyesema kabla ya mechi tunamweka kwenye fungu gani? Waandishi sio mnafurahia tu. Huwezi ukatengeneza tawi ndani ya tawi kwenye ligi moja.
Huwezi.
Leo Singida United, mdogo wangu Masanza atanielewa. Ndio timu pekee mwaka juzi imechezesha kikosi B kwa ajili inacheza na Yanga na Yanga kapata matokeo. Nani anabisha? Ndio timu pekee Singida inakwenda kukutana na Yanga Zanzibar. Mwalimu anafukuzwa kwa sababu amekataa kutoa mbinu ya kikosi kwa bwana mkubwa aliyetaka kikosi kinachoanza dhidi ya Yanga. Tuzo anajua kwa sababu ya unafiki wake tu hataki kusema. Alafu leo unategemea ukafanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Katu abadan bin Jalali ikram bismi rabbikal ala kwa staili.